Okay, kwa hiyo kwa kuendelea ni kwamba tunatakiwa tufungue VS Code editor yetu. Kwa hiyo nenda kwenye window yako, type code. Kama unatumia Atom, utaandika Atom. Okay. Utaandika Atom, lakini kwa sababu natumia VS Code, just nitaenda direct kwenye VS Code yangu. Nimeipin hapa kwenye taskbar, kwa utafungua VS Code yako na wewe huko kama unatumia hiyo, kama unatumia au any editor of your choice. Feel free kutumia editor of your choice ambayo unaipenda. Okay, so kwa sasa naomba niondoshe kila kitu ambacho nimekiweka hapa ili tuweze kwenda sambamba na kozi yetu. Okay, naweza tukaendelea na kitu ambacho na intend kukifanya hapa sasa hivi ni kwamba tumetengeneza page na hii page nitairun live kwa kutumia live server ambayo iko hapa chini. Nitairun live tuweze kuona kitu gani ambacho kinaapia katika page yetu. Ngoja tusubiri page yetu iweze kurun, na tayari ishafungwa kwenye port hiyo hapo. Kwa page yetu isha load. So kwa kuikuza kwanza, naona tuna website yetu ya Tech Heroes ambayo ni simple website ndani na heroes tofauti tofauti ambazo unaweza uka select heroes tofauti tofauti. Okay, so tunajaribu kuona kuinteract na hii page kwa kutumia JavaScript. Okay, tuna elements nyingi hapa, kwa hiyo naomba niweke aside ili tuweze kuinteract nao kwa kutumia JavaScript. Na hizi ni some codes ambazo zimekuwa hard coded kwenye mfumo. Kwa hiyo kwa sasa just right click kwenye page yako, inspect. Tunazungumzia document. Kwa document ni kitu gani? Njoo hapa kwenye console upate jibu la swali lako. Okay, naomba ni clear hizi error. Kwa ukiandika document utaletewa reference ya page yako kwamba ukiexpand utakutana na hizi HTML zako. So tulisema kwenye hierarchy tuna document, ndani tuna HTML ambayo ni root. Tukasema HTML ana watoto wake wawili, head na body, ambao ni siblings. Na nadhani unaiona hierarchy structure hapa sasa hivi vizuri, ambako head naye ana watoto wake na ana hizi link, title na meta. Okay? Na meta viewport na meta ambayo kwa ajili ya masuala ya character set ambayo ni encoding format ambayo tunatumia UTF -8. Lakini pia tuna link ambayo tumelink na style sheet yetu. Ila pia kwenye body tuna code zetu, na hapa chini pia body kabla ya kufunga kuna script tag ambayo imelink na JavaScript page yetu, ambayo tukiangalia huko vizuri tutaona hapa tuna script tag hii hapa ambayo tumelink na JavaScript file yetu. Na vitu ambavyo tutaenda kuvifanya leo, tutaenda kuangalia DOM manipulation ambayo tutaenda kucheki namna ya kuget element by ID na vitu vingine. Kwa namna ya kuget element by ID, kwanza tuangalie element gani ambayo tumeipa ID. Kwa haraka haraka ukiangalia hapa utaona kuna h1 ambayo ina ID ya main header. Kwa naomba ni copy ID ya main header. Okay, then njoo kwenye nini yako. Kwa njia nzuri ni kwamba tunaweza tukamwambia document, sababu tuna access ile page yetu kama tulivyoona kwenye console, document dot, tunatumia method inaitwa get element by ID. Okay, get element by ID, then ndani yake tutaweka ile ID yetu. Sawa. Lakini kitu hichi ni vizuri ukakitia ndani ya variable. Ndani ya variable yetu tutadeclare kwa kutumia const. Okay, kwa wale ambao hawajui const ni nini, const inatumika ku store unchanged values. Sawa. Kwa hiyo tutaita variable yetu labda ni headers, then utaweka equal sign. Kwa hiyo tumeistore tu kama variable ya kawaida hichi kitu chote document. Lakini pia namna ku get element by class name, pia hii tunaenda ku select element kwa kutumia class name yake. Kwa hiyo tukirudi hapa tunaangalia element gani ambayo tumeipa class name. Kwa hiyo tunaona kama kuna main div ina container ina class inaitwa main container, na kuna div ina class inaitwa hero cards. Hebu ngoja tuangalie hapa. Kwa hiyo unaweza kumwambia tena const h cards ni sawa sawa na document, ambapo variable yangu itakuwa ni h cards dot Get element by class name, ambapo ndani yake tuna specify nini? Hero cards, ambayo hii ni class name ya document yetu. Okay. So kitu kingine ambacho tunaenda kukicheck ni namna ya kuget element by tag name. Njia moja ya kujua kama hivi vitu vinafanya kazi, ukijaribu ku console log hapa, console log kwamba header, tujue kama header yetu imeappear, utaona kwamba ukiconsole log headers, so headers, utaona inakurudishia kitu kinajulikana kama nini? Kama reference ya ile header yetu ambayo ni tunaiona hapa main header. So hii ni reference ya ile header yetu ambayo imerudi hapa. Okay, ndani utakuta kuna some proto methods ambazo zipo hapa na vitu vingine, kwa sababu hii imeenda kustore nini? Imeenda kustore ile element yetu. Okay. Kwa tukiangalia kitu kingine, tukijaribu console log, tukajaribu console log nini? Hcards, tuangalie tunarudishiwa nini? Utaona hcard tumerudishiwa kitu kinajulikana kama HTML collection. Tumerudishiwa HTML collection ambayo ndani imerudi ipo kama array of zile divs ambazo zimerudishwa. Okay, lakini hii sio array, hii ni HTML collection. Hicho kitu ambacho inabidi mkifahamu. Kitu kingine tunaweza tuka get element kwa kutumia tag name ambayo utamwambia labda const labda h tag ni sawa sawa na document get element by tag name. Hizi variable ambazo natumia, unaweza ukatumia variable zako ambazo utahisi ziko suitable kwako, kama hizi zinakuchanganya. Tag name just tutafuta h1, tuangalie kitu gani tunakipata kwenye console, na tutaijaribu kuiita hapa h tag, na kwa haraka haraka utaona kwamba tumerudishiwa HTML collection kama tulivyorudishiwa nini, kwa sababu tunajua tuna tag zaidi ya moja na tuna element ambazo zinakuwa zinaweza zikawa na class zaidi ya moja. ID tumerudishiwa moja, get element by ID, kwa sababu ID mara nyingi inakuwa ina ID inatumika kwenye only a single element. Kila element ina unique ID yake, ndio maana tunategemea turudishiwe kitu kimoja tu ambacho ni unique. Kama umeipa ID kwenye element tofauti ID moja, basi utarudishiwa ile ID ya mwanzo kabisa, element ya kwanza. Okay. Kwa query selector, nataka tuangalie tofauti kati ya hizi zote. Const, kamwambia const h query sawa sana na document dot query. Ndani ya document kuna method inaitwa query selector, ambapo query selector naweza kwambia select labda divs ambayo ni nimeiselect kwa query ya tag name yake. Na hichi kitu pia ukiki console hapa utaona jawabu lako, ambako query selector tumeona inaturudishia kitu gani? Imeturudishia ile div moja ya mwanzo. Okay, imeturudishia div moja ya mwanzo ambayo ni container. Ukiangalia hapo kwenye HTML page yetu tuna div inajulikana kama container hii hapa, kama mmeiona ni div ya mwanzo kabisa imerudi. Lakini ina tofauti gani na query selector all? Ngoja tuangalie query selector na query selector all. Kwa hapa nitaongeza all na hapa nitaongeza all, then hapa nitaambia nirudishie ya div. Kwa tunaona kuna tofauti, query selector all, query selector. Hapa sija change ya kwa query selector all, tunaona imeturudishia kitu gani? Imeturudishia node list ambayo ndani yake kuna div zenye container, div zenye main content, div zenye hero cards kama unavyoziona. Ukiexpand hapo utaziona zote zile division zote zimerudi. Hichi kitu ambacho kimerudishwa hapa ni node list, ambayo node list ni ipo katika structure ya array format, ni tofauti na HTML collections. Okay, so hizo ni tofauti kati ya vitu hivyo, na hopefully mtakuwa mmefahamu kuhusiana na tofauti hizo.
Na tuweze kuendelea mbele na hizi methods nyingine na namna ya kufanya manipulation kwenye DOM.